Unanishika nini? Unanishika nini? Aya, umetoa pombe zangu zote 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 umetoa. Huko kote huko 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 huko. Huko. Nilitokaje? Nilitokaje? Unanishika shika, unanishika shika nini? Wewe. Niache! Kwani unanishika shika nini? Unanishika shika hii unanishika shika. Huko nimetoka huko, nimepita huko, nimepita, kanishika nani? Wewe. Hivi unajua leo tumeshinda. Leo tumeshinda na furaha zangu, yani tumeshinda. Tumeshinda. Nini Taifa Stars. Tumeshinda kwenda AFCON. Ah! AFCON. Au nataka nitakumwagia. Alafu ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa Subira, mimi sina hisia na wewe. Sina hisia kabisa. Yaani sina. Sasa unapojisumbua kama umenishika hapa, umenishika hivi, umeniminyaminya, yaani unaniumiza. Sikia, iwe mwanzo na mwisho. Mimi sio mke wako. Mimi sio mke wa maisha yako. Tafuta mwanamke. Umenielewa? Sasa ole wako unishike, yani naenda kulala, ole wako unishike. Wewe.
We dada, kulikoni kuchukua wanaume za watu kutembea nao? Unapita kusimama na wanaume za watu chini ya mikorosho. Hivi unajua nagaramika kiasi gani kwa yule mvulana? Usimwone anapendeza, anavaa vizuri, anakula vizuri, muda wote upo smart. Mimi ndo nagaramika. Kulikoni?
Samahani dada yangu, mimi na wewe hatufahamiani. Kuna nini kinaendelea?
Samahani dada yangu, mimi mbona hatufahamiani? Unataka unifahamu? Nimekwambia mimi yule ni mume wangu. Na kwa nini unatembea na mume wangu? Hii kukutana hapa ndo mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe. Nataka nijue kilicho kufanya wewe usimame chini ya mikorosho na bwanangu kitu gani?
Laya. Mbona una panic hivyo? Ni kitu kidogo. Chukua pointi za mwenzio, changanya na zako. Mfuate huyo mwanaume wako ndo utajua kama kweli wana mahusiano au hawana mahusiano. Kwa nini tunamsimamisha dada yetu na kupaniki?
Alafu kila siku nakwambiaga, sipendi uniingilie katika mambo yangu. Sipendi uniingilie katika mambo yangu. Mimi naongea na usiongee na wewe. Naomba uniambie kitu gani kinachokufanya usimame na wanaume za watu?
Dada yangu, mimi yule ni rafiki yangu tu, tulipotezana miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ndo tulikutana naye, hamna kibaya kilichoendelea. Samahani lakini kama nimekukosea. Mimi yule.
Kwa hiyo rafiki yako huyo hakuna sehemu nyingine yoyote ya kukaa mpaka chini ya mikorosho? Wewe, naomba uniangalie vizuri. Hebu niangalie, usiniangalie kwa uoga. Naomba uniangalie vizuri. Sasa basi nikikukuta tena unasimama na mume wangu, nitakachokufanya.
Hey, shoga yangu. Haya, niambie, tukio lote linatokea mimi nilikuwepo na yule namfahamu fika. Haya bibi, umeolewa lini? Na mume wako tangia lini? Hiyo ndoa shoga yangu, kama umeolewa nishindwe kutokea mimi kweli? Shoga, acha umalaya.
Unajua unanichekesha. Niache umalaya, mimi umalaya ndo kazi yangu. Sasa basi usichokijua, umalaya unanifanya nakula, napendeza na nimepanga kwa sababu ya huo umalaya. Alafu sasa mimi mwenzio mwanaume nikimpenda sisubiri anitongoze, kwa sababu akinitongoza naona atachelewa. Najitongozesha na nikisema huyu mwanaume lazima niwe naye, huyo hapingi. Sasa basi Nataka niwachezee wanaume wote. Wao wanaume wanatuchezea sisi, awamu hii mimi ndo nitawachezea. Na liwe funzo. Mpaka wanaume za watu hapa kijijini pote mpaka waseme mimi ni nani.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ilikuwa mbinu ya kumharibia mkaka watu ili achane na yule dada, sio?
Shogangu, ulikuwa hujui? Hebu muangalie kwanza yule mkaka alivyokuwa handsome boy. Yaani kwanza ana body fulani. Yaani atatembeaje na mtoto yule bado kabisa ubobo wa shingo hujamtoka? Mtoto anatembea na watu kama sisi. Atampa nini yule? Mtoto mdogo kabisa wa 2000, yani hata kuoga jui, magauni muda wote ananu. Yule nimesema hivi nimempenda na yule apingi. Nakupa siku hizi nitakuja kukuambia jamani, yule mzigo tayari nishauchukua. Na nikikuta hea hea, yani heka heka naziweza kwa sababu bwana wanaume zetu wadaa hapa wala chips kidogo chali. Mimi sitaki, mimi nataka kazi yani akishika mtu akula dona, yani akishika akashika kweli. Na nikielewa ile show. So unanijua kwa kung'ang'ania, tena namng'ang'ania kisawa sawa, kivyo vyote vile. Nimemuelewa yule kaka upo vizuri.
Ah, tuondoke maana shoga yangu mwenyewe unaona ufahari mwenyewe.
Sasa Bwana Kavumba.
Kavumba.
Naam mheshimiwa.
Unajua sababu ya ujio wangu hapa nyumbani kwako?
Hapana, sifahamu chochote.
Haya malalamiko ataeleza mke wako ili na wewe uyafahamu. Bibi,
Ndio mwenyekiti.
Naomba uzungumze naye akusikie.
Mwenyekiti, mimi nashindwa kumuelewa mume wangu kabisa. Yaani sijui ana shida gani, sijui ana utindi wa ubongo, sijui amerogwa, sijui ameugua, sijui hata na kitu gani. Hivi kweli mwanaume mwenye akili zake timamu, mwanaume aliyekamilika kabisa, anaweza akamfanyia ukatili mke wake? Mwenyekiti, jana kulikuwa na mpira. Na mimi kama ninavyojulikana, mimi bwana, bora uninyime kitu chochote kile, lakini sio mechi, sio kuangalia mpira, tutagombana. Sasa mimi jana nimeenda kuangalia mpira. Kwa bahati nzuri nimekutana na marafiki zangu kwenye vibe, wamenunua pombe pale, tumekunywa, tumefanya hivi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani nimechangamka. Nimefika nimelala. Usingizi ukanichukua. Mwenyekiti, alichonifanyia mume wangu, alichonifanyia huyu bwana, sijapenda. Yaani kiukweli tu amenibaka.